Watazamaji wapendwa, nachukua fursa hii tena kuwakaribisha katika mafunzo haya ya Biblia Husema, na tunawashukuru sana kwa uwepo wenu pamoja nasi, kwani pasipo ninyi hatungekuwa hapa. Kwa hivyo shukrani sufufu tunawarudishieni. Pamoja nami kwa ajili ya mafunzo haya ya Biblia niko na walimu wenzangu wawili. Mkono wangu wa kulia niko naye mwalimu, atajitambulisha. Karibu mwalimu.
Mwalimu Omweri, hamjambo watazamaji, karibu kwa kipindi chetu cha leo.
Mkono wa kushoto
Nami si mwingine ni Elizabeth, karibuni sana.
utatuombea mwalimu Elizabeth.
Tunakushukuru Baba Mungu wetu, mkuu wa mbingu na nchi, Mungu mwenye kuogofya, unayeishi mahali pa juu, ambaye Roho wako anazunguka kila mahali akitafuta kuangalia wanadamu wanaokutafuta na kulicha jina lako. Na hivyo ni kuwabariki na kuwainua katika hali ya kiroho. Tunaombea mtazamaji wetu awe mmoja kati ya hao tunapoenda kushiriki katika neno lako siku ya leo. Roho wako Mtakatifu awe mwalimu mkuu na mtafsiri wa neno hili. Utubariki kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Amen. Asante.
Mtazamaji mpendwa, tungali katika kipindi cha maswali na tunashukuru sana kwa maswali yenu ambao mmekuwa mkitutumia, na Sabato iliyopita tuliweza kujibu maswali kadhaa. Hata hivi leo tungali na maswali mengi mno, na tutatumia Biblia kuwapatia majibu kulingana na vile ambavyo tumepokea maswali yenu. Moja kwa moja pasipo kupoteza wakati, swali la kwanza ambalo tulipokea kutoka kwenu lilikuwa ninauliza hivi: je, mlisema ya kwamba hatutakuwa na nambari halisi ya 666 au alama ya mnyama? Je, mlisema ya kwamba hatutakuwa na nambari halisi ya 66 au alama ya mnyama? Walimu wenzangu, hizi ni maneno ambayo yanatokana katika kitabu cha Biblia, na hii nambari 66 imeandikwa katika Biblia, katika kitabu cha Ufunuo, na hata pia inazungumzia juu ya alama ya mnyama. Mwalimu Mdeheri, ulipata jawabu gani kwa hilo swali?
Asante. Nafikiri tujibu ni ndio. Tulisema ndio ya kwamba si namba halisi ama chapa ambayo inapigwa mtu kwa mkono ama katika kipaji cha uso wake, kama vile ambavyo wanawekaga chapa kwa mwili wa ng'ombe. Wanaweka chuma kwa moto na anaweka stampu mpaka ngozi inaungua ya ule mnyama na inaacha alama fulani. Haitakuwa hiyo, bali mambo haya yatakuwa ni mapokezi katika mawazo. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni alama ambayo itapokelewa na mtu ambaye ataamua mwenyewe. Hebu angalia kipindi cha Yesu wakati alikuwa anafundisha. Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano, na mambo haya yako kwa mfano. Ufunuo 13:15 hadi 18 nitasoma na tutasoma na wewe msikizaji, mtazamaji wetu. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasio sujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Msikizaji ama mtazamaji wetu, anasema atawafanya wakubwa kwa wadogo, watumwa kwa walio huru, waungwana kwa watumwa, wote wadogo kwa wakubwa, Waweze kumsujudia yule mnyama. Tulisema mnyama ni serikali ambayo ilianguka na ikaachia uwezo kanisa. Kanisa nalo likapewa uwezo na yule joka. Ukisoma mstari wa tatu kuanzia wa pili katika sura ya 13 utaona joka akampea kiti chake cha enzi. Kwa hivyo ni kanisa lililomwasi Mungu ambalo tulijifunza wiki mbili zimepita. Na katika Ufunuo 17 anasema ni mama wa makahaba na machukizo ya nchi yote. Kwa hivyo ni kanisa lililoasi amri za Mungu, nalo linakaa juu ya mnyama. Ukisoma mstari wa kwanza hiyo sura ya 13. Lakini ana tabia za wafalme waliopita ambao tulijifunza na wewe katika Danieli 7, ambayo ilikuwa inazungumzia juu ya wanyama wanne wakubwa waliotokea juu ya nchi. Kwa hivyo ni serikali ambayo imechukua tabia za hawa wafalme ambao walikuwa wanaabudu miungu ya masanamu, jua na mwezi na nyota na vinyago vingine. Ni serikali ambayo ni kanisa ambalo liliitwa Rumi ya kishenzi. Kwa hivyo wanasema kiti cha enzi cha shetani ndicho wamekalia. Kwa hivyo kitu anachofanya ni kufanya vita na watakatifu. Na hesabu ya jina lake inalete namba 666. Hii tena ni somo lingine. Kadri unavyoendelea kutufuata, siku moja tunaweza kufika mahali pale. Alafu ni mtazamaji, tunataka ujue jambo hili ya kwamba hapa ni mfano umeletwa wa wanyama ambao tumesoma. Angalia Marko 4:33. Sijui kama mwalimu uko pale. Alafu
Marko ni 4
33 na 34, alafu tutaendelea kuona kitabu kingine ambacho kinazungumzia mifano. Yesu aliweza kuzungumza kwa mifano. Kwa hiyo ni mifano ya mnyama, joka.
Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadri walivyoweza kulisikia. 34. Wala pasipo mfano hakusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha.
Asante. Kwa hivyo Yesu mara nyingi alikuwa anaongea kwa mfano, na Biblia imeleta mifano mingi, lakini mwisho inaleta suluhisho ya hiyo mifano, ama inaleta kufafanua. Kwa mfano anasema kwa mifano mingi aliweza kuongea. Alafu anasema juu ya wanyama, tuliangalia na wewe Ufunuo 17 mstari wa 5, inasema maji mengi ni watu, jamaa na makutano. Alafu anasema wanyama uliowaona ni serikali za nchi. Kwa hivyo inaleta tena kufafanua. Mathayo 13 mstari wa 10 hadi 11 tutasoma na wewe mpendwa wetu. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kila alicho nacho atanyang'anywa. Kwa hiyo tunaona Yesu mara nyingi alikuwa anaongea kwa mifano. Hata wanafunzi wanashangaa, wanasema, mwalimu, mbona unaongea nao kwa mifano? Akasema hawa hawawezi kuelewa. Kwa hivyo mtazamaji wetu, usiwe miongoni mwa watu ambao hawawezi kuelewa, ambao wataambiwa kwa mifano siku zote. Basi katika mstari wa 30 Yesu akasema, katika mstari wa 30 Yesu akasema, viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu myafunge matita matita, alafu myachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Yesu aliweza kufundisha mafundisho mengi kwa mifano, kama vile tumeona Ufunuo 13.
Sasa mwalimu mwenyekiti, Ufunuo 13 hiyo inazungumzia nambari na yale mamlaka ambayo yatakayopewa Na kuna swali hilo linamsumbua huyo mtazamaji wetu kwamba tutatiwa hiyo namba itaonekana. Mwalimu Elizabeth amejaribu kueleza kwamba sio nambari ambayo ni ya halisia, na ni mambo ambayo yanazungumziwa yanayohitaji hekima. Manake ulipomalizia fungu lile la 18 alisema mwenye hekima ndiye anaweza kuelewa ya kwamba kule kukubaliana imeingia katika mawazo ya mtu. Nambari hiyo ndo sababu tunasema kwamba kulingana na jina lile la yule muungwana, jina hilo ndilo linaelekeza nambari hiyo, ukijumuisha inaleta 6 6 6.
Nambari la mnyama.
Ni nambari ya mnyama. Sasa hiyo nambari tumeambiwa ya kwamba haitaandikwa katika kipaji chako pali utakapokubaliana na maamuzi yao, kwa sababu umesoma kwamba atapewa mamlaka ya kutesa wale ambao ni waaminifu wake Mungu. Na neno la Mungu linasema hata atawashinda. Inamaanisha ya kwamba wengi watalazimishwa na watakaokubaliana, sasa mawazo yao itayashika na itatenda kulingana na jinsi vile. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba chapa hiyo itawekwa katika mkono wa kulia. Utendaji wa kazi kulingana na maamurisho ambayo yatakayokuwa yametolewa kwa wakati ule.
Asante sana walimu. Kwa hivyo hiyo nambari sio kwamba itaandikwa katika kipaji chako ati ukitembea kila mahali mtu anakuona umeandikwa ati 666.
Ni mawazo yako
La, hii ni mawazo yako kwamba utakuwa unaonyesha umekubaliana na yale maagizo ambayo yanatokana na utawala wa wakati huo, na utakuwa umekubali kuyatenda yale masharti yao. Hiyo ndio maana ya kupokea hiyo alama, sio kwamba itaandikwa kwa mikono alafu natembea nayo.
Na mwalimu, kabla uendelee, tunaona mnyama ambayo ni serikali ya kidini itatoa sheria ya kuitunza siku ya Jumapili.
ndio Ndio.
Na wale watakaokataa watauawa. Tumesoma na wewe katika kitabu cha Ufunuo 13 kuanzia mstari wa 15 mpaka 18. Ukianzia mstari wa pili ama wa kwanza mpaka wa 18 utaona mambo ambayo tunasema yako pale. Na wale ambao watakataa kuitunza siku ya kuikataa Jumapili watauawa kwa sababu hiyo ni siku yake na ni swala la ibada. Kwa hivyo either umwabudu Mungu ama umwabudu mnyama au serikali ya kidini ya Kirumi.
Asante sana. Kwa hivyo mtazamaji, ujue kupokea hii alama, ama ukitaka kujua mimi nitakuwa na hii alama namna gani, utaona mimi nimekubaliana na mambo ya serikali ya hiyo dini.
Mwalimu mwenyekiti, kwa sehemu nyingine niliona mtazamaji wetu alitaka kujua kwamba sasa itakuwaje, itajulikanaje, itabainikaje kwamba nikienda kwa duka kwenda kununua na ninaambiwa wewe ununui, ama wewe unanunua manake uko na hiyo nambari.
ndio,
Ni kwamba kwa wakati ule kipindi kitakuwa ni kigumu sana kwamba watu wa Mungu watalazimishwa kufanya ibada ambayo hawajaizoea ama haiambatani kulingana na amri za Mungu.
kabisa,
Sasa kule kukubaliana nayo hiyo tayari itakuwa kwamba manake kulazimishwa ni kwa jinsi ya namna gani? Ni kuwekewa masharti. Ukikubaliana nao utakuwa unaenda kununua, ukikubaliana nao utauza. Sasa tunapoambiwa katika hiyo mlango wa 13 wa Ufunuo, inamaanisha kwamba nikikubaliana nitaruhusiwa kuuza kwa masharti yao, nikikubaliana nao nitanunua kwa masharti yao. Lakini hata ndio sababu tuliambiwa ya kwamba katika Ufunuo hiyo 13 ukisoma mstari wa 15 kwenda chini hapo inasema kwamba wengi kwa sababu watakuwa wamekataa watauawa. Wale ambao watakubaliana ndio tunaambiwa ya kwamba atawashinda. Manake utaangalia maisha, itakuwa ni kipindi chako cha kuangalia kwamba ni nini ambacho kinafaa ufanye kwa wakati ule. Ukikubaliana ndio tunaambiwa ya kwamba atawashinda hata yamkini watakatifu, wale ambao watakao kubaliana. Sasa hali hiyo ndio inahitaji ya kwamba tuweze kuwa na hekima na kumwomba Mungu sana atusaidie kuweza kuwa na ufahamu.
Na pia katika hiyo sehemu ya utajuaje, utajua kwa sababu mambo haya yatakuja bayana.
Ni ibada.
Leo tunaabudu Ijumaa, Jumapili, Jumamosi. Jumamosi ni sabato ya Mungu, Muumbaji wa mbingu na nchi, aliyeumba vyote hata wewe na mimi, akaiweka yeye mwenyewe, akaagiza watu waitunze, na itakuwa ishara kati ya yeye na wanadamu watakaomwabudu. Sasa itajulikana, na Jumapili ikaja mwaka wa 538, na waliopewa kushika Jumapili ni wale wote ambao hawatapatikana katika kitabu cha uzima wa milele, kama vile tulivyojibu swali wiki iliyopita. Kwa hivyo mtazamaji wetu, ni bayana ya ibada. Ibada itaonekana. Wanaoenda Jumapili wataonekana, nao wataheshimiwa na kwa heshima kubwa kwa wafalme wote wa nchi, maana wamekubaliana kwa sheria ya nchi, kwa sheria ya serikali ama ndio nchi, alafu sheria ya kanisa ambalo litakuwa limeshikilia. Saa hii tumeambiwa tusiende kanisani saa hii, lakini shule na kazi zetu tunafanya.
Na biashara.
Sasa biashara tunaendelea. Sasa unashindwa korona iko kanisani. Ndio hiyo tunakukumbusha kwamba mambo haya yatajirudia.
Yatakuwa bayana.
Yatakuwa bayana. Itajulikana tu either uende Jumapili ama uende Jumamosi.
Kwa hivyo hiki ni kipindi ambacho bado kiko kitakuja.
Kitakuja.
Na kiko njiani.
Na kitakuwa kipindi kigumu sana ewe mtazamaji.
Kwa watu wa Mungu.
Asante sana.
Naam.
Swali jingine ningependa kulirusha kwako Mwalimu Mweri.
Naam.
Swali linasema, linazungumzia juu ya kuanguka chini. Na ni kweli ukitembea katika makanisa mengine utapata watu wanaanguka, wanaangushwa. Inakuwa sehemu ya ibada kwao kule kuanguka.
Naam.
Sasa swali, ndugu mpendwa aliuliza hivi, ibada ya kuanguka chini ilianzia wapi? Hii ibada ya watu kuanguka kanisani ilianzia wapi?
Mwalimu, ni swali nzuri kwamba mtazamaji wetu anashangaa, huwa anaona watu wanawekewa mkono na wanaanguka, wanaambiwa receive, watu wanasukumwa.
Ndio. wanasukumwa,
Ikiwa wewe ni mgumu kidogo kwa sababu roho hajakushukia, unagongwa, unaanguka chini. Ibada hiyo ilianzia wapi?
Ndio.
Katika kitabu cha Danieli mlango wake wa 3, ukisoma fungu lake la kwanza, tutaruka mafungu mengine ambayo napenda kwamba mtazamaji wetu aweze kuyapata. Daniel mlango wake wa 3 mstari wa kwanza inasema, Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Mlango mstari wa 4, neno la Mungu nasema, ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila sote na taifa na lugha, mumeamriwa hivi. Mwalimu, sijui kama ungeniruhusu kwa muda. Wakati watakapoisikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na sese na santuri na somari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ni ruke niende kwa fungu la 6, inasema, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Ni mafungu mengi, nisome 17 hiyo niendelee. Inasema, basi wakati huo watu wa kabila sote walipoisikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na santuri na somari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakalidayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, e mfalme uishi milele. Fungu la 10, wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na santuri na somari na namna zote za ngoma ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. 12. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach na Meshach na Abednego. Basi wakaletwa watu hao mbele ya mfalme. 14. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwamba hamukusujudu hata hamuitumikii miungu hamumtumikii Mungu wangu wala kuisujudu sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
Ni kwa makusudi.
15. Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na sese na santuri na somari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Kisa hiki kinazungumzia juu ya mfalme anayeitwa Nebukadneza aliyesimamisha sanamu kubwa sana aliyoitengeneza katika uwanda wa Dura, na akasema watakaposikia, mwalimu,
Naam.
Filimbi,
waanguke firimbi na sese na ngoma
ngoma,
Kila aina ya ngoma.
zikipigwa, kila namna ya ngoma zikipigwa, waanguke na wakaisujudie.
kila namna
Ndiye akawauliza, nyinyi hamwezi tumikia miungu yangu?
kwa makusudi.
Yaani si Mungu, kwa makusudi. Sasa tunaona ya kwamba ibada ya kuanguka na kuinamia sanamu ilianzishwa na mfalme Nebukadneza akiwa mfalme. Kwa hivyo jibu kwa yule mtumishi wa Mungu, sisi tunajua ya kwamba ni onyo lilitolewa kwamba tusiinamie sanamu wala kuisujudia, manake anayesujudiwa ni nani? Ni Mungu
Ni Mungu
Ni Mungu.
peke yake.
peke yake.
Tukiangalia mwalimu, kwa uniongezee muda kidogo, kwamba Mathayo 4, Mathayo 4 fungu lake la 8 na 9. Mathayo 4, mwalimu, leo sijui kama utanisaidia, lakini wacha nimefika pale.
Okay.
Inasema hivi: kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari zake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Fungu la 10 inasema ya kwamba ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Hiki ni kipindi ambacho tunaona Shetani alikuwa anamjaribu Yesu. Yesu alikataa akasema anayesujudiwa peke yake ni Mungu peke yake. Na pia katika mitume, tukienda katika Matendo ya Mitume 10, Matendo ya Mitume 10,
15.
10:15 mwalimu, inasema hivi, mitume, sauti ikamjia mara ya pili ikamwambia, 15 mwalimu.
Acha nikusaidie kusoma mwalimu.
Mwalimu soma.
25.
15. 10, 15 ukienda mpaka 26, tunaona
25 mpaka 26.
25 mpaka 26 kwa sababu ya muda.
Nasema Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki.
Naam.
Akamwangukia miguuni akamsujudia.
Naam. Hivyo.
Lakini Petro akamuinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu.
Simama. Mimi ni mwanadamu.
Wanafunzi walikataa.
Wanafunzi wake Yesu Kristo, miongoni mwao Petro anaheshimiwa sana. Makanisa ya dunia ya sasa hivi wanasema Petro ni mtume ambaye ni mwamba.
Ni mwamba.
Lakini yeye alimwambia Kornelio, usiniangukie ukanisujudu, manake mimi ni mtumwa.
Simama.
Hata ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 22 fungu lake la 8 mpaka 9, utaona ya kwamba baada ya Yohana kupokea ile njozi na yule mchumbe ambaye alikuwa ni malaika kutoka mbinguni, alipoenda kumsujudia, Alimkataza akamwambia ya kwamba anayesujudiwa peke yake ni Mungu, usije ukadhubutu.
Wacha tusome asije kusema ni mawazo yetu.
Naam mwalimu.
Katika 8 anasema, nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye wacha nirudie mtazamaji wetu. Ufunuo 22:8 na 9. Nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. 9. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako na manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Sasa mwalimu, ni kwamba anayefaa kusujudiwa, kama tunaona malaika amekuja, ni mjumbe wa Mungu, analeta ujumbe kwa Yohana. Yohana anajaribu kusujudu, anamwambia usifanye hivyo. Kwa hivyo ibada hii anataka kujua ilianzia wapi, na ibada hii je, inakubalika? Lakini sasa sisi tunaona viongozi wa dunia, watu wanaanguka, wanawasujudia, na wale wanakubali hawateti. Lakini tunaona ya kwamba mtumishi wa Mungu ambaye ni malaika anasema usifanye vivyo, manake anayefaa kuabudiwa ni Mungu.
Peke yake.
Asante.
Sasa mwalimu.
Ndio, mwalimu Deheri.
Kabla tuende sehemu nyingine, tunaona Yesu anakataa ibada ya kuangukiwa.
Kuanguka.
Aya, malaika wanakataa ibada ya kuangukiwa. Aya, mitume nao wanakataa.
Naam.
Unaona, wewe unakubali watu waanguke mbele yako kanisani, hatueni pastor.
Ama wewe unaanguka.
Ama wewe unaanguka kwa mwingine kumsujudia. Hata unaenda kabisa chini ya miguu yake. Usifanye hivyo, maana anayetakiwa kufanyiwa hivyo ni mmoja. Lakini wanasema hivi, mwingine aliuliza swali, sijui ni A na B. Akasema, na Yesu alipoanguka, tumeona mwanzilishi kwanza wa ibada ya kuanguka ni shetani mwenyewe. Alafu Nebukadreza akasimamisha, akakubali kusimamisha ibada ya kuanguka kwa uongozi wa shetani. Maana shetani anamwambia Yesu, niangukie, unisujudie, nitakupa hivi vyote. Kweli dunia ukiangalia sasa na jinsi hali ilivyo, shetani akija na uwezo mwingi ati anakusaidia, utaanguka kusujudu mpendo. Isipokuwa ukisimama imara, hata kama utakula asali na nzige msituni, utakuwa hai na utakuwa salama na Mungu. Anauliza, Yesu alipoanguka akiomba katika bustani ya Getsemani, je, alikuwa anafuata mtindo wa Kibabeli? Hilo ndio lilikuwa swali lingine. Sijui kama umeliona.
Nafikiria kwamba Niko pale katika kitabu cha Mathayo 26 fungu lake, ukisoma fungu la 39 inasema kwamba akaendelea mbele kidogo akaanguka kivulivuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kwa kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Sasa Yesu anapoanguka kivulivuli, anaanguka akisujudia mtu ama anaanguka akililia ama akiomba Mungu? Manake tuliona katika kitabu kile cha Ufunuo 22 hiyo ilionyesha kwamba anayefaa kuabudiwa na kusujudiwa ni Mungu.
Kwa sababu hapo malaika mwenyewe, mjumbe wa Mungu mwenyewe, alikataa Yohana
Kuangukiwa,
asimsujudie yeye. Kwa hivyo
asimsujudie.
na ni malaika.
Yesu anapoanguka haambatani na ibada ya kipapeli, bali yeye anafuata maagizo ya baba yake. Manake tuliona ya kwamba kwa kipindi kingine tuliona ya kwamba mwana hafanyi lile ambalo baba yake hafanyi. Yeye anafuata yale baba yake anafanya.
Anafanya.
Kwa hivyo mwalimu, ni kwamba kule kuanguka kwake Yesu Kristo ama kusujudu kwake Yesu Kristo hakukuwa kunaambatana na ibada ya kipapeli. Na tukisoma Kutoka 20, Kutoka 20 fungu lake la pili inakataza kabisa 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 kwamba tusiweze kusujudia ama kumuinamia yeyote. 20 fungu lake la pili nasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu alitoa amri yake akasema ni yeye tu peke yake wa kusujudiwa. Kwa hivyo Yesu alipoenda chini kuinamia ama kuanguka kifudifudi, Anamuomba baba yake.
Kifudifudi. Alikuwa anamuomba Mungu.
Na ndio sababu tuliona anasema, baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kinipite.
Alikuwa anafanya maombi,
Alikuwa anafanya maombi yake kwa baba yake,
sio kuangukia mtu.
Naam.
Kwa hivyo wale ambao huenda ibada alafu wanaangushwa, hao huwa wanaangushwa ili yule anayesimamia ibada kama hiyo aonekane kwamba ana uwezo, Ana uwezo fulani.
Yeye ndio ana uwezo. Lakini mwanadamu ambaye anakubali aangukiwe atahukumiwa
kabisa. Kwa hivyo hapa jambo ni moja tu, unapoenda kanisani unaenda kumsujudu Bwana Mungu aishie mbinguni na sio kumwangukia mtu mwingine.
Mungu. Siku ya mwisho Bwana hukumu itakukabili.
Naam, tukizidi kuendelea, mtazamaji mpendwa, maswali tunayo mengi. Swali jingine linauliza hivi, Mwalimu Mdeheri. Tuko na watu ambao wakienda kanisani wakiomba wanasema Mungu wa Maria, Mungu wa Yusufu, je, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Yakobo, Isaka na kadhalika. Sasa anauliza hivi, mtu akiomba akisema Mungu wa Maria au Mungu wa Yusufu ni kama kumuomba, ni kama kuomba sanamu, ni kuomba kwa sanamu. Sijui utampa jibu lipi?
Asante kwa swali zuri ya kwamba mtu akiomba Mungu wa Maria au Mungu wa Yosefu ni kama kuomba sanamu. Sasa tunaona, je, mtu akiomba akisema Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, je, pia anaomba sanamu?
Saka.
Tunasema hivi mtazamaji wetu, asante kwa ajili ya maswali haya mazuri ya changamoto. Tunaona hapa katika Biblia nzima hauwezi pata Mungu wa Maria, Mungu wa Yosefu. Na hakuna mahali ambapo Mungu ameagiza tumuombe Mungu wa Maria ama Mungu wa Yosefu. Hiyo ni mawazo tu ya watu. Na mawazo ya watu hayawezi kufanya kazi ya Mungu. Mungu amesema hivi katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaona Mungu ameagiza tusifanye sanamu yoyote, tusiisujudie wala kuitumikia, kwa kuwa yeye ana wivu. We unaweza kuwa mke wa mtu bana na ukuwe na bwana mwingine, alafu bwana wako ajue anyamaze. Ama we mama uwe na bibi bwana mwingine na we ni mke wa mwenyewe, alafu mume wako ajue anyamaze. Hawezi. Mungu ana wivu na watu wote wanaoisujudia sanamu na kuiabudu. Kwa hivyo ni vyema kama hatuwezi kusema hivyo. Jambo la pili katika Mathayo 31:33. Mwalimu mko pale ama?
22, 22.
22, 31 mpaka 33, kitabu cha Mathayo.
22, 31, 32 mpaka 33 inasema hivi. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. 33. Na makutano waliposikia walishangaa kwa mafunzo yake.
Asante. Unaona, Mungu mwenyewe ndiye anasema mimi ni Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Si Mungu wa walio wafu. Wafu ni watu wasiomjua Mungu.
Hata kama Ibrahimu alikufa, Isaka alikufa, alilala katika mkono wa kusema Mungu unitunze mpaka utakaporudi mara ya pili nione ufalme wako. Kwa sababu maandiko yanasema aliona ahadi ya kwamba aliona ahadi kwa mbali ya uzima wa milele akaishangilia. Kwa hivyo tunasema nini? Yeye mwenyewe alikuwa anajitambulisha kwa watu wake. Unaona katika kitabu cha Kutoka 3, mwalimu, sijui kama umefika pale.
Mlango
Kutoka 3 mlango wa 6, alafu utaenda 15 na 16.
15.
Inasema hivi, tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
16.
15. 15 mwalimu inasema, tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata visasi vyote. 16. Enenda ukawakusanye wasee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika nimewajilia tena, nimeyaona mnayoyatendewa huko Misri.
Asante. Sasa soma 2.
Mlango wa 2 na mfungu
mstari wa 4.
Wa 4. Neno la Mungu nasema hivi.
24.
24.
24 na 25.
Naam. 24 fungu la mlango wa 2 wa Kutoka inasema hivi. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. 25. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
Asante. Sasa tunasema nini? Hapo mahali swali ni ukiomba Mungu wa Maria na Mungu wa Yosefu, utakuwa unaomba sanamu? Biblia hii haijasema tuombe Mungu wa Maria ama Mungu wa Josefu. Pili, wakati Mungu anasema ya kwamba mtu anaomba Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, hiyo ni maombi yako. Lakini hapa Mungu hajasema tuombe kwa Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli. Hajasema hivyo. Yesu alipotufundisha maombi alisema ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hivyo ndivyo alisema. Lakini hapa alikuwa anajitambulisha kwa Moses, kwa Musa, ya kwamba mimi ndiye Mungu niliyemuita Ibrahim, ni mimi ndiye niliyekuwa na mtoto wake Isaka, na hata nikawa na Yakobo. Mimi ndiye ninayekutuma kuwaendea Waisraeli ili ile agano nilifanya na Ibrahimu niweze kulitimiza. Sababu Mungu alikuwa amemwambia Ibrahimu, watoto wako watakuja tena katika nchi hii, wataenda ndio watakaa miaka mingi, siku nyingi katika nchi sio yao ya utumwa, kisha nitaenda niwarudishe hapa. Sasa anapomuita Musa anamwambia mimi ndiye yule Mungu, kwa sababu Musa alifundishwa na mama yake wakati alichukuliwa na binti Farao akarudishwa kunyonyeshwa na mama yake. Katika hiyo miaka alifundishwa, akasema wewe kuna Mungu wetu atatujilia, yeye aliyemtokea Ibrahim, yeye aliyemtokea Isaka, yeye aliyemtokea Yakobo. Kwa hivyo atarudi. Ndio unaona Mungu anamkumbusha Moses akiwa mkubwa sasa, anasema mimi ni Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka. Kwa hivyo mtazamaji wetu, hakuna maombi hapa. Asante.
Asante sana kwa hayo majibu ambayo umeweza kumdokezea mtazamaji wetu mpendwa. Naona mwelekezi wetu ametukazia, anasema muda haupo pamoja nasi. Mtazamaji, tuko na maswali ambayo tungependa kuweza kuyajibu, lakini kwa sababu ya muda naona tutaendelea kipindi kijacho cha Sabato ijayo. Kwa hivyo usibanduke. Sabato ijayo ikifika, kaa karibu na runinga yako, utaweza kupokea majibu Ya haya maswali. Mwalimu Omweri, kwa sababu ya wakati, ingawa ningependa tu unene kwa nini mtu anapo Musa alipokuwa akiambiwa na Mungu, Mungu aliweza kumtambulisha kwamba yeye ni Mungu wa Abrahamu. Kwa kifupi tu, mbona taja Abrahamu, Isaka na Yakobo? Kwa dakika moja tafadhali.
Mtazamaji, Mungu alifanya maagano na jinsi vile mwalimu ametuelezea. Alipofanya maagano yake na Ibrahimu na akafanya na Isaka, akafanya na Yakobo, maagano hayo ndio yanakumbusha kwamba Mungu anakumbusha watu wake ya kwamba ninapokutuma, kumbuka agano nililolifanya na hao watumishi wangu. Hakusema ya kwamba mtu akienda aombe. Tunaposikia mtu anasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, anakumbuka ya kwamba Mungu aliyoyatenda kupitia kwa hao watumishi ni yule yule Mungu ambaye tunayemuomba. Lakini haombi kwamba kupitia kwa Yakobo, kupitia kwa Isaka ndio Mungu asikie ama amkumbushe. Kwa hivyo tunapotengeneza sanamu nzuri tukaijenga ikawa kama sanamu ya Ibrahimu ama Isaka ama ya Mariamu ama ya Yusufu, hayo ni mawazo ya kibinadamu. Katika kitabu cha Psalms,
Samueli.
Inasema wanaofanya hivyo
Zaburi
watafanana
na hiyo mifano. Kwa hivyo ni onyo. Kwa hivyo tumuombe Mungu kwa uaminifu wetu, tukielewa ya kwamba yeye alijitokeza akijitambulisha yeye ni Mungu wa namna gani, ni Mungu aliyefanya maagano na watu wake.
Tumalizie kwa maombi.
Basi Mungu, tunaomba. Mungu na Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa maswali ambayo yameletwa na watazamaji wetu wakitaka kujua hali ya ibada na mambo ambayo yaliyotendeka katika zama zile za kale. Ibada za kuweza kuinamia sanamu na vinyago ni ibada ambazo ulizozikataza watu wako wasithubutu, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye wivu. Tusaidie kuweza kuwa na ufahamu jinsi ya kukuomba wewe, manake hamna mtu awaye yote atakayekuja mbele zako utakayemkataa. Tupatie nafasi nzuri ya kuweza kuwa na ufahamu huo kupitia kwa neno lako. Bariki mtazamaji wetu, bariki kipindi hiki na hata na wale ambao wanaoifanya huduma ya kunasa kipindi hiki, ukawajalie neema ya kukufahamu pia. Asante kututumia kama wachumbe kwa siku ya leo na katika kipindi cha leo. Jina lako litukuzwe. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Asanteni.